Mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Ni kwamba kama unakumbuka, siku kadhaa zilizopita kulikuwa na utata kidogo ambao ulikuwa umeibuka, na sababu kubwa za utata huo ni kwamba Diamond alitoa ushauri kwa vijana ambao wanajitafuta au wanahangaika kutafuta maisha yao.
Away, now we are one.
Na ushauri ule ambao Diamond alikuwa ameutoa bwana uliibua controversy, yani ulisababisha watu wakaibua mijadala mingi sana huko mtandaoni, wengine wakiwa wanahisi kwamba Diamond bwana amefanya vile makusudi, yani purposely, ili mradi tu aweze kuhalalisha swala la yeye kuongeza mwanamke mwingine. Maana ujumbe ambao alikuwa ameuandika Diamond kwanza kabisa katika Insta story alianza kusema kwamba au kushauri vijana kwamba kama wanashindwa kuwa na mwanamke mmoja basi wanne mwisho. Yani kwa namna nyingine watu wakawa wameona kama vile Diamond alikuwa anahamasisha vijana wawe na wanawake hata wanne. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. So kutokana na hiyo issue bwana, the end of the day ni kwamba iliibua controversy na watu wakahisi kwamba labda Diamond anataka kuongeza mwanamke mwingine, sema amejifanya kama vile anawashauri au anahalalisha kwamba suala la kijana kuwa na wanawake wanne ni sawa kwa mujibu wa dini, lakini pia vile vile zaidi ya wanne hapo sasa ndiyo kosa, akiwa anadai kwamba kuwa na wanawake zaidi ya wanne ni kuto kuheshimu mwili wako na pia vile vile hawatokufikisha popote kwenye maisha. Lakini pia vile vile ni kwamba hivi karibuni bwana Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka picha za behind the scene wakiwa wanashuti wimbo ambao unakwenda kwa jina la Msumari, moja kati ya ngoma ambazo Diamond amezitoa hivi karibuni na imekuwa ikifanya vizuri sana. Ni kwamba katika hizo picha bwana kuna caption ndefu ambayo Diamond alikuwa ameiweka, na lengo ni kama vile alikuwa na address situation ambayo ilikuwa imetokea siku kadhaa zilizopita mara tu baada ya video hiyo ya Msumari kuwa kwenda viral.
Right ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction.
Nadhani utakuwa unaelewa kwamba hiyo situation haijaanzia hapo kwenye hiyo caption ya behind the scene ya video ya Msumari. Hii issue ilianzia tokea kipindi ambacho Diamond Platnumz alivyosema kwamba alivyohalalisha au kuwashauri vijana, yani alihalalisha kwa kuwashauri vijana kwamba ni vyema ukawa na mwanamke mmoja, lakini pia ukiona kwamba umeshindwa basi uwe na wawili au watatu, lakini ukiona kama vile unapitia wakati mgumu sana basi wanne mwisho. Jambo ambalo kama nilivyosema hapo awali kwamba ni kitu ambacho kilionyesha wazi kabisa kwamba Diamond bwana alikuwa na reason au anaweka mazingira ya yeye kuongeza mke wa pili. Kwa hiyo hizo story za kusemekana kwamba Diamond bwana yuko mbioni kuongeza mwanamke mwingine zikaenda viral, na kikubwa zaidi ni kwamba Maimartha wa Jesse ndo alikuwa mmoja kati ya wadau ambao walileta hizo habari mtandaoni wakiwa wanadai kwamba bwana Diamond Platnumz it's official ameshaoa mwanamke mwingine kwa siri.
Now we are halfway there, we're
Lakini pia vile vile alimtaja mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Aaliyah kwamba ndiye aliolewa na Diamond kwa siri kutokana na kwamba hao wawili tayari wako na mtoto, yani wana mtoto na mtoto wao mkubwa tu sasa hivi anatembea. Kwa hivyo basi wameamua wafunge ndoa kwa siri. Hilo ni jambo ambalo alilizungumza mwanadada Maimartha wa Jesse.
pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna
Sasa kutokana na hizo habari kwenda viral kwa mtandaoni bwana, ni kwamba moja kwa moja Diamond Platnumz bwana akaamua ku-address kupitia hiyo comment, hiyo caption ambayo aliiweka katika moja kati ya picha zake ambazo amezipost hivi karibuni za behind the scene ya wimbo wa Msumari. Alafu kisha bwana ni kwamba akaandika hapa chini Diamond akaandika kwamba bwana, naona kuna misumari inapigiliwa kuwa Simba kaongeza mke. Then akaendelea hapa Diamond kusema kwamba hapana jamani, sijaongeza, msinipe ujasiri nisiokuwa nao.
break the pain.
Alafu kisha kaka emoji ya kucheka.
That's how I do. We are gonna run.
Akaendelea kusema kwamba bwana, na clip nyingine inayosambaa niko kwenye gari na msichana, hiyo video ni video yangu nyingine ambayo pia inatoka hivi karibuni.
Take it up. I wanna feel.
Alafu Diamond akamalizia kusema kwamba huu mwezi ni wa raha na burudani tu, mambo ya ugomvi na waifu akumie. Ameandika hivyo Diamond Platnumz. So baada ya hayo yote kutokea bwana, at the end of the day ni kwamba Diamond bwana ghafla baada ya kuweka hiyo caption ni kwamba siku ya kuamkia, siku ya jana akaamua kuifuta hiyo caption ghafla. Kwa hiyo sasa hivi bwana zimebaki picha tu, ile caption ambayo alikuwa ameiandika ameamua aitoe, na ni jambo ambalo of course watu wengi sana wamekuwa wanauliza kwamba bwana imekuwaje tena Diamond Platnumz ghafla aliweka caption alafu ghafla sasa hivi tena ameamua kuitoa. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo wadau wamekuwa wakihoji kwamba what is going on na sababu halisi ambayo imemfanya Diamond atoe ile caption ni nini. Kwa mfano hapa kuna peji imekuja kuripoti, maana peji mbalimbali zimeshaanza kulizungumzia swala hilo.
Running forever, I'll be if there is nothing.
Kwa hiyo hapa bwana kuna page amekuja ameandika kwamba Diamond Platnumz ameifuta caption yake inayokanusha kuoa mke wa pili.
We are gonna run the night away. Now we are one.
And then hapa chini katika caption bwana wakaendelea hapa kusema kwamba wakawa wameandika kwamba bwana Diamond Platnumz juzi aliibua gumzo baada ya kuposti picha akiwa yuko location, alafu then akaandika maneno ambayo kiukweli yalikuwa yakikanusha taarifa za yeye kuoa mke wa pili. Hata hivyo pia vile vile cha kushangaza ni kwamba caption hiyo ameiondoa muda mfupi baadaye. Lakini pia vile vile kitendo cha kuondoa ujumbe huo kinaleta sababu ya kuibua maswali mapya miongoni mwa wadadisi wa habari zake. Ni mkakati wa promotion ya kazi mpya au kuna jambo kubwa ambalo analotaka kulifichua au kulificha?
Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventure.
Lakini pia vile vile ni kwamba kwa sasa hivi Diamond Platnumz amesisitiza kuwa mwezi huu ni mwezi wa raha na burudani pekee, huku akiahidi video mpya ambayo zinatarajiwa kuachiwa hivi karibuni. Wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na tukio hilo ambalo Diamond amelifanya. Kila mtu hapa amekuja kuweka comment. Nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano hapa anaitwa Charti ameandika kwamba bwana mwacheni tu afute, kwani sisi inatuhusu nini? Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana hapo alikuwa tu anataka kupiga promo nyimbo yake, ile page ni biashara, anajua kabisa wanamfuatilia mpaka wazungu.
That's how I do. We are gonna run the night away.
Kuna mwingine amesema kwamba bwana sasa mlitaka ikae hapo mpaka lini? Alafu akamalizia kusema kwamba wakati tayari ujumbe umeshawafikia.
I wanna feel the love.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.